Mimi angenitukana hivyo akanigombeza, namkosa heshima sasa hiyo hiyo, siogopi chochote mimi.
Sasa mimi wajua nilikuwa simuongeleshi kwa ubaya. Mimi nilikuwa namwambia tu kwa sababu huyo bwana wake ni story zimevuma sana. Yaani mpaka najuta kumwambia yule mama. Najuta kabisa mimi.
Sasa hivi umempangia nini huyo mama? Kwa sababu wataka umpate mpe kichambo cha kisawasawa.
Eti kumpangia nini?
Umempangia nini huyo mama?
Sijapangia chochote mimi.
Sasa utamwachaje?
Hebu angalia, angalia. Usilete hizo tabia sawa. Hizo story hatuzitaki sawa. Huyo hakuna cha nini wala nini. Tunaenda tunampata. Tunampatia lake sawa. Kama ni lana tushapatiwa mtumboni.
Karibu sana wifi yangu Unguja, unipata niko busy, hata ninatoka Ukambani kuanua hizi nguo. Kasema madam vile sina kazi ya kufanya. Chanzi kunje kunje nipunguze hiyo kazi.
Ah, hizo ndo kazi zetu wanawake. Kuna kazi gani nyingine?
Nakwambia. Yaani mtokae hapa nakwambia kazi sizoisha.
Sawa? Tukiwa tuko tumboni lana tushapatiwa na wazazi wetu. Sembuse
Mimi naona nyinyi yule mama nyinyi hamjui vizuri. Hamjui kabisa. Ana midomo mibaya ile mama nyinyi.
midomo kila mtu amepewa, wewe hauna mdomo wewe.
Ah, niko nao lakini mimi siwezi kubishana na watu wakubwa, mimi siwezi jamani.
Sasa we tumfuate.
Wewe mwenyewe usiona vile walivyo wakawa wamechoka. Wenyewe wakawa wamechoka, wamuogopea nini? Watu wazee vile na bwana wako wa kitambi cha chini waogopea nini?
Oe, mwanzo mimi naona mwachelewesha. Sikizeni, hapa tunamfuata sawa. Kwa mimi sina heshima ya haja sawa. Ni tunaenda. Kama mtaka kumfuata mimi naenda. Ala.
Basi itabidi tuende pia sisi.
Twende rafiki yangu.
Hii ukimaliza hii, hii ishaingia. Ukimaliza hii, hii ishaingia. Ah, tufanyeje na sisi tuliamua kuoleka?
Lakini wifi, hii tokeni yako naisikia tangu kule nje nikiingia.
Wifi yangu wewe. Yaani bado hujaacha wewe stori za ukiingia mpaka umeenjoy.
Nakwambia nimekisikiza lakini kelele. Simuweke moto bwana.
Ah, si tushazoea ndivyo kilivyo kile kidude kile.
Ndivyo.
Ukakidunga hiyo pesa ukakijaza chalia, kama hakina chalia hivyo hivyo.
Rogo ukikijaza pesa kila utulia baba. Wafikiri sijui. Kina njaa kile.
Wewe mwenyewe wasikia roho ndio kwenye hii familia, mwenyewe jua pesa ndo kwao.
Lakini wewe hayo unapitia wacha tu wewe.
Wifi yangu wewe. Mimi nilijua tu kwenye tutaelekea ni huko. Nilijua tu.
Niambie, lakini muendelea vizuri na baba?
Ah, mimi nashukuru yani mume wangu hapa. Ah, nashukuru. Hatuna wewe hata usiseme.
Mshibana wenyewe. Ndio maana hata mtaki hata kumtembelea.
Shemeji huyu. Ujambo?
Jambo sijui wewe.
Salama.
Ah, vipi mkono?
Mkono bwana hivyo hivyo, lakini tunashukuru Mungu. Tuendelea vizuri. Vipi jamaa huko?
Ah, jambo sijui nyinyi hapa.
Hawajambo wangapi? Sema hajambo.
Hajambo.
Sasa mke wangu, mimi natoka kidogo.
Ah, sawa basi waiwai urudi.
Sawa.
Shemeji, hebu ngoja kidogo.
Nini tena shemeji?
Ni macho yangu ama wifi? Jamani.
Lakini makosa ni ya huyu. Kwa sababu mume yofaa akitoka ndani, jukumu la mwanamke ni kumwangalia, je, yuko sawa ama hayuko sawa?
Hapo asema kweli, wifi hapo umekosea.
Sasa ikiwa ataniachilia tu hivi, mimi ingekuwa si wewe, basi mimi ningeenda hivi, ningeona watu wananicheka tu njiani.
Wifi yangu mjui huyu namjua mimi. Yataka tu kufungwa. Antoka huko ndani alikuwa ni mtu mzima, alikuwa afunge hivyo, alikuwa hajui kama yataka kufunga vifungo vizuri huyu, lakini ankuja yajifanya ankwenda hebu nikufunge.
Kwa hivyo amfanya kusudi.
Yajifanya
Sisi tunafanya kusudi, kila mtu afanye kazi yake bwana.
Basi sungeniita huko ndani nikafanya kazi yangu.
Sasa mimi ninajuaje kama niko hivi?
Lakini unkuja mbele zetu kupenda sana aibu wewe.
Hamna mali cha aibu, wewe muogopa huyo.
Hebu
Napenda sana mapenzi yenu.
hizi ni aibu hizi.
Lazima uyapende, kwenu uyaone haya. Ni watu wa kujua mali mali tu kila siku.
Wifi wasikia umeanza dogo yamaliza.
Basi hiyo vituko anafanya nyinyi, lakini kwa mke wake aka.
Subutu, wewe mwenyewe vumilia tu pale.
Ah, familia nini? Ningenenepa hivi.
Sawa basi baadaye.
Haya basi uende uwai.
Sasa hivi mke wangu naja, kwani shida iko wapi?
Haya sawa basi mimi nikawa
Haya shemeji, kama utanikuta basi bye. Mimi napenda kudekezwa.
mume wangu mimi nishamzoea. Huyo ankaa ameona yuvaa nguo peke yake huko. Akaona ngoja niende hivi hivi. Yeye ameenda kudekezwa kama nini?
Vifungu huko kwenye koo.
Alafu ana aibu.
Nishamzoesha.
Ndio mapenzi yenu hayo. Fanyeni.
Tushazoeshana wenyewe mahali popote hata nje.
Yaani katoka huko kajua nenda pale Maria aongee.
Na sieti yako kusikia, mkusikia kabisa. Amkusikia kabisa.
Hivi anangoja nitoke tu. Aje maana najua zura zura kwa nje sasa hivi.
Na hata labda kweli hayuko mbali, yuko hapa.
Wacha niende sije ngana nitagozi mimi.
Si ngoja basi niregeshe hizi nguo kusindikize iftari.
Ah, regesha mzigo.
Haya.
Tulia we, nyamaza. Usipige kelele, ondoka. Ondoka wewe.
We, una nini Jennifer?
Huku.
Huko kuna nini? Mbona unaogopesha?
Mama, nimepokonywa mfuko wangu, simu yangu imeenda.
Wewe Jennifer, hebu ongea vizuri.
Kweli, nimepatana na muone. Tombaro yangu.
Jennifer wewe.
Huku.
Ameenda na mkoba wote.
Ameenda nao. Amenikaba shingo.
Ngoja.
Mamangu, mamangu, nisaidie.
Basi tulia Jennifer, tulia.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Inuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo.
Ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Jennifer, hivi unajua kuimba namna hii?
Ndio, najua kuimba.
Vizuri. Kwani ulikuwa mwimbaji wa kwaya?
Ndio, alikuwa mwimbaji wa kwaya.
Ah, Yesu atukuzwe kweli. Yaani kumbe hapa tuna mtu ambaye ana huduma.
Ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Si hizo nyimbo si za sifa hizo?
Si hizo nyimbo zinaimbwa kila mahali, mbona anza mimi?
Lakini inategemea na sauti. Kuna mtu anaweza imba mpaka kawa kanisani hutaki kucheza ukainuka ukacheza. Lakini kuna mtu anaweza imba ukasinzia. Sasa mimi nikwambie sasa, sauti yako ndio imenitoa huko ndani.
Wanza kusikia leo sauti.
Ya leo tofauti na ya kila siku. Yaani kusema kweli ya leo ni tofauti kabisa na kila siku. Mbona kila siku sikufuati jikoni? Lakini leo nimekufuata Jennifer. Hata useme asante. Hebu nitazame basi.
Mimi nataka ukiongea unitazame kwa sababu leo nimekuja hapa licha ya kwamba sauti ndio imenitoa ndani, pia nina jambo muhimu sana nataka kukwambia.
Jambo gani hili?
Jennifer, unafahamu kwamba ni muhimu sana hapa ndani ya nyumba.
Kivipi?
Kwa sababu tangu uje wewe hii nyumba imeongeza furaha. Mbali na kuwa nilikuwa na mwenye nyumba, lakini wewe sasa furaha umeiongeza. Na yote hiyo ni kwa sababu ya uchangamfu wako.
Mbona nakaa kambe sijakuelewa?
Unaposema hujanielewa ni kweli. Kwa sababu labda wewe ile uchangamfu ama furaha ambayo umeiongeza hapa ndani ya nyumba huioni. Lakini mimi ninaiona. Tusizunguke sana. Isipokuwa Jennifer, wewe ni mtoto wangapi kwani?
Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Na vipi, una mpango gani wa maisha yako ya siku za usoni?
Mbona unauliza swali hilo?
Nakuuliza swali hilo kwa sababu unajua maisha ni kusaidiana mawazo. Sawa, maisha ya kusaidiana mawazo. Sasa nimekuuliza kwa sababu huenda wazo lako na wazo langu tukilichanganya mambo yakawa mazuri.
Wazo langu na wazo lako.
Eh?
Kivipi sasa?
Maana yangu iko hivi. Jennifer.
No.
Unajua hata kazini unapofanya kazi na kazi ikikuzidi unatafuta usaidizi. Ushaona? Sasa huyu mwenye nyumba hii kazi yake imemzidi. Inabidi nimtafutie usaidizi.
Mke wangu. Naona umeandaa.
Karibu.
Asante.
Karibu chakula.
Leo mbona upike pilau?
Bambanya, ushaanza mambo yako.
Chakula kitamu kweli.
Mimi kawaida yangu swala pika kitamu, kwani hiki ndio cha kwanza?
Nipe habari za ulikotoka jana huko kwa wifi yako Maria. Maanake ulikuja jana na hukuniambia kitu. Kula basi kidogo.
Ngoja mimi nimecho sio kapenda paliwa.
Ulikuta nini huko?
Huyo bwana Maria. Kumbe ni mshamba vile. Mimi hata sikuamini. Yaani mimi niliingia nikakaa. Tukaanza kupiga story pale na Maria, mara akatoka kwa room kule. Akaja akanisalimia vizuri. Nakwambia vifungo vya shati hivi, hiki kifungo hiki kimefika hapa.
Na nikaona haina haja nikatafute mtu mbali wakati wewe uko. Kwanza ulikuja ukamsaidia kazi hizi za nyumbani, kuosha vyombo, kuosha nini nini. Nashukuru sana. Na bado pia kuna jukumu lingine ambalo unastahili kumsaidia.
Kama gani?
Vizuri sana. Hebu nitazame. Unanitazama?
Ndio, nakutazama.
Unaona nini machoni mwangu?
Sioni kitu.
Mimi naona upendo.
Upendo?
Naam.
Upendo gani huo?
Sawa kabisa. Unataka kujua ni upendo gani?
Ndio.
Jennifer.
Naam.
Yaani wewe matamshi yako ni sawa na roho yako ilivyo safi. Na sidhani kama utashindwa kutoa msaada kwa mtu anayetaka msaada. Jennifer, mimi ukinielewa vizuri nataka niyabadilishe haya maisha yako. Nataka wewe pia uitwe bosi. Mambo ya kutosha vyombo mpaka mwaka gani? Mambo ya kuosha vyombo wakati umeisha, Jennifer. Sawa, nataka uitwe bosi. Ukakae kwako, yani kwenye kochi una damshi. Sawa, nikitoka baby kwa heri basi usichelewe.
Hiyo inamaanisha nini sasa?
Namaanisha nakupenda.
Eti wanipenda?
Hebu cheka tena. Unapocheka moyo wangu unadunda ti. Mtoto mzuri wewe.
Wewe mwanamume amenisinya wewe. Mimi hata nashangaa huyu dadangu sijui alimpendea nini. Hata sasa hata kumbe kuvaa kwenyewe hajui.
Namuuliza Maria, jamani huyu mumeo ni vipi? Anasema basi huyo ni kusudi lake. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu niseme. Nasema oh, kumbe mapenzi yenu. Lakini kweli alinichekesha. Yaani alafu ile t-shirt lenyewe ndio walivyokuwa.
Amefunga vibaya sio?
Yaani hiki kifungo nakwambia kiko kwa koo huku juu.
Mke wangu yule ni mshamba. Yule mwanamume ni mshamba. Hajielewi kabisa. Na ndio maana alitoka huko sijui mkoani wapi huko amekuja ganda pale kwa dadangu. Na mimi sasa nitahakikisha ametoka pale.
Lakini mume wangu, haya maneno mimi ningeomba uyaache.
Maneno gani sasa?
Tusiyafuatilie fuatilie hayo ya kuwa ati aondoke, sijui hayo mambo ya mali. Pia mimi ningetaka tu tuachane nayo, yaani tufuate shughuli zetu.
Sasa waanza kuniudhi hapa. Waanza kuniudhi.
Pole baba.
Yaani wewe huoni kwamba ninalofanya ni jambo muhimu sana? Sasa wewe niambie mke wangu, sasa hivi tukija tukisaa, alafu kusema tunaachilia hizi mali, mtoto wetu atakuja hapa alete nini?
Wajua kila mtoto akitoka kwa Mungu, yaani kila mtoto akizaliwa huwa ana riziki yake. Unaona? Hata za mtoto hata akose kukua kwa sababu ya hizo mali. Sisi wenyewe tuna mikono. Mume wangu afanya kazi, tunakula vizuri. Watakusema sasa hivi tukipata mtoto hawezi kukua.
Siku zote mke wangu huwa nakusupport kwa kila jambo. Lakini kwa hili
Jennifer.
Boss.
Usiniite bosi bwana. Nikiwa na mke wangu niite bosi. Lakini tukiwa mimi naye niite bako.
Mimi nakuita bosi kwa sababu mimi nakuheshimu.
Mimi nakulipa? Mimi ndo nakulipa mshahara? Ha?
Hapana.
Sasa bosi ni yule anakulipa mshahara. Mimi hakuna hata siku moja na kumsabia bwa pa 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 shika. Ah ah. Jennifer, mbona nipa hadhi ya bosi yangu? Mimi hadhi yangu ni wewe kwa mchumba wangu, ndo hadhi yangu kwako. Lakini mwambie bosi bosi, mwanzo bosi ukaburu bwana.
Mimi hilo si lengo langu. Lengo langu lilikuwa ni kuja hapa tu kufanya kazi.
Na hiyo nakupa pia ni kazi. Kwa hivyo umesema vizuri kwamba lengo lako ni kuja hapa kufanya kazi. Kwa nini ufanye nusu ya kazi, nusu nyingine unamwachia nani kazi nyingine?
Nataka tu ya nyumba peke yake.
Sasa wewe kaa ufikirie. Mimi nipoteze muda wangu hapa kukwambia maneno yangu alafu niambie nataka yeye peke yake, sawa? Usiponikubali hata hiyo unayotaka utaipoteza.
Majanga gani haya? Siyajui tena.
Unajua katika maisha ni ukae ukifikiria kesho yako itakuwaje.
Hapo ni kweli kabisa.
Yaani tusikae tu bila future. Ndipo hapo sasa nikafikiria nikaona heri niingie katika siasa.
Haya, unataka kusimama kama nani?
Mimi nataka nisimame kama gavana wa Kilifi.
We, huwezi kufanikiwa. Kule kuna Asha Juma, kuna Mng'aro, kuna George Kithi.
Mkango wachekesha. Sasa unababaishwa na nani? Hao ndio wanakubabaisha hao.
Sio kwamba wananibabaisha, wale watu wamekuwa wanasiasa muda mrefu. Sasa wewe utaanzia wapi mpaka washinde wale?
Basi nitawabwaga wale, amini usiamini. Wajua katika maisha kama wataka kwa mfano wataka kiti fulani, ni uangalie mazingira ya wale watu wako vipi, wanaishi vipi, ujue shida za watu pale. Ha?
Wewe wachukulia kusimama ni jambo rahisi eh? Lazima uwe na pesa, jambo la kwanza. Maana yake huwezi kuita watu mkutano waje wakusikize mdomo mtupu. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, lazima uwe unatembea kila kitongoji. Utaweza?
Hayo mambo ni madogo. Kuhusu pesa wewe usijali. Mimi katika yale mashamba ya babangu tauza shamba moja. Hilo najua nitapiga kama milioni 1. Hiyo nitafanyia kampeni. Alafu ile shamba lingine lile sasa nitafanya miradi ya maendeleo. Wajua mke wangu, nimefikiria kuna mambo ambayo nikiyafanya.
Afadhali hii siku imefika. Nilikuwa natamani itafika lini?
Na hiyo ni leo imefika.
Kama wewe pia ulikuwa watamani.
Pia mimi nilikuwa natamani tukae kama hivi tuongee. Nilikuwa nimekumisi sana mama.
Mbona hujawahi niambia?
Sinajua ni hali ya kazi vile unarauka unaenda, najua hofu yako ni kubahatisha bahatisha tu.
Lakini ungeniambia Jennifer, mbona mimi ningetafuta muda nikakaa na wewe?
Sikujua, mimi naona unasikiliza tu amri ya kazini.
Lakini sasa nikuulize, ni kweli kabisa chenye umesema mimi nakuwaga very busy kazini. Sasa babako ndio huyo baki hapa. Sasa bila shaka labda yeye ndio umemzoea. Sasa sijui nikuulize hiyo akupelekaje?
Kuhusu babangu yanipeleka vizuri mama.
Jennifer, hapo mimi nachana kashauku kadogo. Sababu nimekuuliza hilo swali kidogo kafanya kama unafikiria kitu vile.
Kivipi?
Kama kuna kakitu unanificha.
Siwezi kuficha lolote. Ingekuwa kuna kitu chochote hapa ndani ambacho sijafurahia, ningekwambia mama.
Wakazi wa Kilifi watanipa kura.
Sasa hiyo milioni 1 unaosema hiyo, hata afadhali ufungue biashara. Maana yake utatoa hiyo milioni 1, haya ni upate. Je, ukikosa?
Mimi nina imani kwamba nitapata, kwa sababu hizo kampeni nitakazozifanya hiyo 2027 nitakuwa gavana.
Huwezi kusimama mara ya kwanza tayari upate. Lazima mara ya kwanza ujaribu uanguke, uanguke ndio uje upate. Usijidanganye. Usijidanganye kabisa. Wafikiri ni mchezo. Haya.
Sasa nataka nikuulize tu swali moja unijibu. Mbona huyu rais wetu ambaye ni William Ruto, mbona alijaribu tu mara moja kutaka kiti cha urais na akapata?
Lakini ukumbuke yule alikuwa vice. Na alikuwa na uwezekano mkubwa sana kuingia pale. Maanake alikuwa amekaa karibu na rais na akajua kiti cha urais anaweza kukipata vipi.
Sasa kwani mimi si nimekaa karibu na Mung'aro? Wewe unafikiri Mung'aro yule ni sikiza nikwambie, kama hujui, yule Mung'aro yule alinifuata mimi kwa ushauri akitaka ugavana na nikamshauri.
Ah, Mng'aro wamjua.
So vile alivyonifuata na mimi nami nitamfuata ili nijue ni vipi nitapata hiyo kiti na nitamwangusha basi safari hii.
Wewe ni king'ang'anizi, sawa? Nakutakia kila la heri.
Alafu mke wangu, wajua siri ni moja tu, unaangalia wakazi wa pale Kilifi wanataka nini, unaanzisha kitu ambacho hakijaanzishwa. Mimi nataka nichimbe kisima, badala ya kuweka maji nifanye nini?
Unajua kwa nguo huku. He? Ukianza story wewe.
Haya, sawa, lakini ni hivyo mke wangu, nitapata hiyo kiti ya ugavana Kilifi.
Lakini ukiona sijakwambia chochote, bado tuko sawa tu.
Lakini unajua Jennifer nakuamini
Hakuna kitu chochote mama.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Haya, sasa mimi nimefurahi basi kama babako yuko kupeleka vizuri, mimi nimefurahi sababu nilikuwa naona labda venye mimi nimemzoea. Lakini kama wewe pia umeingia kupeleka vizuri, mimi nimefurahi kwa hilo.
Mimi naona wanipeleka tu sawa, nikimaliza kazi zangu tunakaa tunaangalia TV. Vile ambavyo wataka kufanya tu hapa ndani ya nyumba. Hakuna kelele, hakuna nini.
Kwa hivyo na amani yani. Hata kama siko pia bado vile vile uko na amani.
Niko na amani. Uwe hapa, usiwe hapa, mimi huwa niko na amani.
Haya, sawa, mimi basi nilikuwa nataka babako muandalie sapa na mapema. Sijui huko ndani kuna nini.
Kule ndani kuna matoke na nyama na viazi.
Sasa sijui tupike hicho ama tubadilishe.
Mi naona heri tupike matoke na nyama na viazi. Tumepeza kitambo kula kila siku wali wali wali.
Alafu watoke wewe.
Napenda sana matoke. Kwetu nilikuwa siyaoni, nimeonea hapa hapa.
Ah, sawa basi nenda ukaanze kutayarisha tayarisha basi na mapema.
Ni sawa.
Angalau leo tulale na mapema ama bado wajisikia tuendelee tukipiga story.
Kulingana na time, acha niende nikatayarisha na mapema. Kama tunakula tutakuwa tunaongea.
Ndio maana nakupenda. Ah, sawa, nenda ukaanze na mapema.
Sawa.
Wewe mtoto utaniua wewe. Nakwambia utaniua kila siku. Yeye ni mtoto ya Anita. Anita.
Nakuita, si ndio?
Wanita kila wakati mtoto. Jamani. Unajua kwa nini leo nina furaha mama?
Hata nashangaa sijui kwa nini nafurahi.
Ni kwa sababu umetekeleza mwito wangu.
Kweli.
Alafu unajua kwa nini leo sijavaa kile kikofia changu cha walai?
Ndio pia mimi nashangaa leo mvaa chepeo.
Hichi ni kile kidera nikakununulia.
Si ndio ni kile cha juzi.
Sasa una mpango gani Jumamosi?
Nakusikiza wewe uniambie.
Mimi nataka tutoke.
Kweli. Mimi naona pengine mke mkubwa akakufurahisha.
Yafika hapa. Maana hapa mtaani wajua tena vibakabaka kibao. Wambea kibao.
Kona heri uchenji swaga.
Swaga. Jamani. Nataka tutoke tuende mahali ambako tutakuwa tumetulia baridi, hakuna kero na mtu. Kuanzia kama mida saa 10 hivi, ikiwezekana mpaka kitu kama saa mbili mbili usiku.
Mbona tusilale?
Wewe wasiojua kuna askari nyumbani, ankilala nje alafu.
Mwache apoe peke yake.
Kweli eh? Ukatai.
Ah, mimi siwezi kataa, mbona nikatae?
Ukatai.
Siku nyingine pia uje kwangu poe mpaka asubuhi.
Wewe unaonekana unitakii mazuri eh?
Hakuna.
Bibi, hata kama ni kunila nile polepole. Sawa, mimi nitalipanga hilo. Na ikiwezekana Jumamosi ino ino.
Jumamosi.
Eh.
Mida saa ngapi?
Mida sishakwambia mida saa 10 10 hapo mpaka kitu kama saa 2. Ninavyokupenda nakosaje kukuletea vidude dude?
Hebu nione surprise gani mpenzi wangu.
Funga macho kwanza.
Kweli. Nafunga.
Funga macho, wewe wachungulia, funga macho.
Ah, sioni, sioni. Anipe. Naangalia juu basi.
Funga macho.
Mashikamoo.
Marhaba.
Mboga mkunde.
Umetumwa na yule mama?
Eh, huyo mama ndo aniagiza.
Mbona sasa amekupatia mkunde mtupu na mimi najua napenda sukuma na spinach.
Mimi sijui, anipatie mkunde ndo nikuletee hivi.
Ah. Huyu basi amenitenda, lakini hakuna shida, mume wangu wewe wapenda sana hizi mboga, nitachukua tu. Ngoja basi nikuchukulie pesa.
Ah, pesa mtamalizana wenyewe. Mimi acha niende.
Ah, mke wangu, simpe pesa.
Kitu gani anacho yule binti mimi sina? Eh?
Sasa mbona anipiga mbele za watu mke wangu?
Hebu tuingie ndani utaniambia vizuri.
Kwani nimefanya nini mimi?
Umefanya nini hujui ulichokifanya, si ndio?
Nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya nakuuliza.
Hebu tuingie ndani. Wote kama mambo aibu aibu tu mbele za watu hapo. Sasa wanipiga nini sasa?
Usifungue mpaka nikwambie, sawa? Afungue. Hino
Wa,
ninakununulia kwa sababu yako.
Kweli.
Na singependa nikukose katika mawasiliano.
Wallahi.
Mimi nataka yani nikikupigia tu anytime. Mambo ile kukupata pata mteja saa ingine huwa yananikera.
Kweli.
Sawa? Kwa hiyo mimi nataka mawasiliano yawe sawa sawa.
Sawa.
Sio ati nisikie oh mteja nambari sijui pati. Sitaki kusikia hizo. Sawa. This is for you mama.
Asante.
Chukua.
Asante.
Tena uitunze.
Sijali kwa hilo.
Sitaki kuja kuona sijui simu in crash sijui. I don't want to know that ama to see that ama to hear that.
Sawa, usijali kwa hilo.
Yani sitaki. Sasa mama iko hivi. Mimi kwanza niseme shukran kwa kuja, alafu na kuna zaidi ya hichi.
Kweli.
Ah, wewe si unaniaminia mimi ndo Akramu. Eh? Chibaba cha mababa. Jamani, utaniua mtoto. Ashika.
Asante. Nakupendea hivi tu mpenzi.
Naona kidera ulichokinunua raundi hii kimeendana na wewe kabisa.
Sina kile cha juzi ulichoniletea baby.
Sasa unajua nini? Kilichobaki hapa hakuna kupoteza muda.
Kweli.
Sawa? Hakuna kupoteza muda. Wewe tuandalie mahali tutulie.
Sawa.
Sawa? Lakini kama nilivyokuahidi, Jumamosi ndio itakuwa show yenyewe. Wacha hii itakuwa ni ile rambe rambe tu ya masaa kadhaa.
Kweli.
Hebu tuendelee tu.
Umeingia saa ngapi wifi?
Nimegonga mpaka nikasema basi hakuna mtu.
Karibu.
Asante, habari za huko?
Ah, mimi ni mzima, sijui wewe huko.
Ah, si pia twashukuru, lakini venye usema wewe ni mzima ninavyokuona. Kama wewe mwifi yangu.
Hata afadhali ingekuwa naumwa hivi yangu.
Ah, hebu changamka bana, mimi sijakuzoea hivyo. Changamka bwana. Una nini?
Hata sijui nikwambie nini, sijui nianzie wapi nimalizie wapi.